So dakta kabisa, mpenzi mtazamaji, shukran za dhati ziende kwako kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu kwa awamu ya pili ya kipindi hii ambapo tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja kwenye kipindi cha Tamrini. Kumbuka mtazamaji, unaweza fuatilia taarifa ama kipindi hii kwa kule mtandao wa kijamii, ukurasa wa Facebook at KBC Channel 1, kule mtandao wa X ni at KBC Channel 1 na kwangu ni at Khaleed Abdullahi. Kumbuka mtazamaji, wewe pia unaweza sema nasi kupitia hizo mitandao zetu za kijamii. Na siku hii ya leo mtazamaji, tutakuwa tunaliangazia swala nzima ya fursa ya kiuchumi kule vitongojini ama ukipenda kule zile mitaa ya mabanda. Na kunisaidia siku hii ya leo ni naye mkurugenzi wa shirika la Kikristo ambaye inafahamika kama Christian Best Camps of Kenya, si mwingine bali ni Bwana Erick Simba kwenye kutusaidia kududafulia swala nzima la mada yetu ya leo. Karibu sana Bwana Eric kwenye studio zetu.
Asante sana Khalid. Kwanza ni fursa nzuri sana kuwa kwa KBC kwa sababu ndio stesheni ambayo imenikuza toka niwe mtoto, nikiona vipindi tofauti tofauti.
So dakta kabisa.
Lakini kwa sababu ya mazungumzo ya leo, naitwa Bwana Erick Simba, jinsi ulivyosema. Mimi ndio mwanzilishi na mkurugenzi wa Christian Best Camps of Kenya.
Naam. Nataka tuliingilie tu moja kwa moja kuhusiana na shirika hilo.
Ndio.
Nini hasa mnafanya kama shirika na dhamira yenu na azma yenu ni ipi? Ukizingatia kuwa kwa kweli mnakuwa mnasaidia watu kutatua changamoto na kuwasaidia maisha yao.
Khalid, hiyo ni swali nzuri sana. Kwanza mimi ni mzaliwa wa Kibra kwa sababu nilikuzwa kama kijana pale Kibera, nikaona zile mashida ambazo watu wanapitia.
Naam.
So hili shirika nilianzisha baada ya kumaliza masomo, na zile vitu ambazo tunaangazia haswa, tunajua kuwa umaskini sio tu kukosa pesa, lakini ni kwa sababu jamii mingi zimevunjika, hatuna familia. Mara nyingi unapata watoto wanakuzwa katika nyumba, unapata hana baba hana mama, ama ni anakuwa mtoto yatima. Kwa hivyo anaanza kutafuta maisha akiwa mdogo sana. Kwa hivyo katika Christian Best Camps of Kenya tuko na shule tatu ambazo tumeshika, moja ya kisekondari na mbili ya kimsingi. Tunawapa chakula ili kila mtoto aende pale.
Naam.
Tuko na pia program maalum ya wanawake na wasichana wadogo ambao wakipatwa na mzunguko wa hedhi tunawapa zile pedi za usafi. Tunahakikisha kuwa kila msichana ama mwanamke ambaye zile sodo akiwa na ile siku zake za hedhi akifika pale anapewa zile sodo.
Zile sodo zile. Naam. Naam.
Pia tuko na elimu ya gumbaru ambao tunahakikisha wale wazazi wetu ambao hawajui kusoma wala kuandika na wale ambao hawakumaliza masomo yao ya sekondari ama shule ya msingi wanakuja pale wanafanya miaka miwili wanamaliza. Na pia tuko na akademia ya mpira wa vikapu, tuko na akademia ya densi. Kwa hivyo ile center ni ile center ililetwa pale mahali ili kila mmoja wa ile jamii apate mahali anaweza kuita nyumbani. Akikuja pale anapata kusoma, anapata zile vitu ambazo anahitaji kufanya maisha iwe rahisi.
Naam.
Ndio.
Kwa kweli umesema kuna vitu vingi ambavyo mnaendesha kama shirika.
Ndio.
Lakini mtazamaji ama mtu ambaye anakutazama sasa hivi anaweza jiuliza nini imekusukuma uanzishe shirika hili?
Jinsi nilivyosema hapo awali ni kuwa mimi nimekuzwa pale Kibra. Na niliona kuwa mara nyingi ukitoka Kibera watu wengi wanafikiria kuwa lazima uwe ni mtu ambaye alikuwa katika uraibu wa pombe. Kama wewe ni mwanamke pengine uwe ni mtu ambaye ametoa mimba, ama kama wewe ni mwanaume uwe ni mtu ambaye alikuwa katika gangs, ama ulikuwa mwizi. Kwa hivyo kila mtu anatoka katika mtaa wa mabanda alikuwa anapewa jina fulani. Kwa hivyo mimi nikasema kwa Mungu akinipa fursa na nisome na nimalize, nitaanzisha shirika ambalo itatupatia jina.
Naam.
Na kuanzia saizi kuna watu wengi ambao sana wametoka katika Kibra pale ambao wanafanya mambo mazuri katika nchi. Ndio.
Umesema kuwa shirika hii sasa limechukua shule tatu kama ulivyosema, kama sijakosea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mnatumia mbinu gani ili kutambua shule fulani ama kuendea kwa shule fulani? Ni nini hasa mnaangalia hususan kama shirika?
Swali nzuri sana. Mara nyingi watu huwa wanasema kuwa tutafute wale wanafunzi ambao wamefanya vizuri, pengine wako na alama za juu, ndio tuwape masomo ya kuendelea. Sisi tuliamua kuwa kila mtoto ana haki ya kusoma. Kwa hizo zile shule ambazo ziko karibu na senta yetu tulizichukua, tuhakikishe kuwa tunawapa chakula ili kila mtoto aende, kwa sababu tulikuwa na nia Tukianza pengine tuchukue wanafunzi 100, lakini hiyo itakuwa tu ni wanafunzi 100 kati ya maelfu ambao wako pale. Kwa hivyo kwa sababu tulichukua shule tatu, saizi zaidi ya wanafunzi 2300 wako shuleni, kwa sababu wengi ya wanafunzi ambao wako katika mtaa wa mabanda hawaendi shuleni kwa sababu akikuwa pale katika shule hana chakula ama hata hawana walimu wazuri. Kwa hivyo unapata ule mtoto anakufa moyo, anaenda kufanya vitu vingine badala ya kwenda shule. Ndio maana tukasema kwa sababu hizi shule ziko karibu na sisi, na wanasema kuwa ukitaka kusaidia unaanzia nyumbani.
Kabisa.
Tukaanza na zile shule tatu. Ndio tupee fursa kila mtoto, kwa sababu unaweza pata kuna mtoto ambaye hawezi kusoma lakini ako vizuri katika mpira wa vikapu.
Naam.
Kuna mtoto mwenye hawezi kusoma na pengine ako vizuri katika dance, katika kuimba. Lakini pia hata kama wako na talanta nzuri, lazima wajue pia kuandika na kusoma, kwa sababu ukiwa katika maisha ya kawaida, ukitaka kwenda pahali ama kununua kitu, lazima ujue kuandika na kusoma. Ndio.
Naam, nimeona kuwa katika masala ambayo mnafanya pia mnafanya mafunzo ya bure ya kompyuta ama ukipenda tarakilishi, na pia swala nzima la kuwapatia lishe watoto ama vyakula watoto.
Ndio. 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 Ndio.
Je, una takwimu fulani ya watoto wangapi wamenufaika kuhusiana na hayo, na pia pengine utuambie tu nini hasa kimejitokeza tangu mwanzishe shirika hili? Kama vile umesema kuwa mnafanya zile akademia ya kufanya mambo ya vikapu, mpira za vikapu kama hizo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini hasa imejitokeza ambayo unasema kuwa kwa kweli haya ndo tunafaa kuyazingatia na tuipe kipaumbele sana?
Kile cha msingi ambacho kimejitokeza, mara nyingi nimesikia kwenye redio, kwenye televisheni kuwa serikali imesema kuwa imeanzisha mpango ya kulisha watoto katika shule.
Naam.
Katika mtaa wa mabanda ile chakula haifiki. Na tutaambiana tu ukweli. Kile kitu ambacho tumeona ikibadilika, kwa sababu umeitisha takwimu, wale shule ambazo tunawapa chakula hakuna mtoto ambaye anatoroka shule sasa. Kwa sababu kuna mtoto ambaye atafika shuleni pale saa 12 asubuhi aanze masomo, atatoka pale saa 11, na huyu mtoto atakula tu chakula moja pekee, ama jana usiku hakula. Undaka afanye kitu kama kemia, kama hesabu, inakuwa vigumu sana.
Naam. Sana.
Kwa hivyo hii chakula imehakikisha kuwa wengi wao wanakaa katika shule. Katika mambo ya kufanya kompyuta, kuna wengine ambao saizi wanafanya kwenye cyber pale katika mtaa, kwa sababu tumewapa ile mafunzo. Wengine pia wameandikwa online kwa kufanya hizi vitu kama assignment na vitu kama vile. Na wengine pia kupitia mpira wa vikapu walimaliza shule ya sekondari na wamepata sponsorship ya kwenda university na kwenda pia college ya ndio ile sasa.
Ufadhili. Naam. Naam, nataka tu ni kuambie kuwa baada ya kuwapatia mafunzo haya wale watu ambao wanaishi katika mitaa ya mabanda, baada hiyo, je, mnawasaidia vipi?
Ndio. Ndio.
Kwa kweli wanasema kuwa kuna watu, idadi kubwa ya watu katika maeneo ya vitongoji, na hivyo basi inasababisha kuwa baada ya kumaliza ama kupata mafunzo hayo watu wengi wanaonekana wakirandaranda ama wakijiingiza katika masala mengine ambayo hayafai, kwa sababu ama swala kuu ambalo wanalisema ni hawana mtaji, yani capital ya kuanzisha kitu fulani.
Ndio vile. Ndio. Ndio.
Je, mnazingatia swala hiyo baada ya kuwapatia mafunzo?
Sisi kwa sababu wengi ya wao wanafunzi wanatoka katika mtaa wa mabanda, utapata kuwa wengi wao wakimaliza wataishi pale pale. Kwa hivyo zile mafunzo ambazo tunawapa mafunzo ambayo itawawezesha kuanza vitu vya polepole ambao wataanza nazo maisha. For example, mtu ambaye ameenda akafunzwa kutengeneza mikate, amefunzwa kutengeneza mayai. Kwa hivyo ule mtu utapata kuwa akimaliza mafunzo, kuna pia ile startup capital ndogo ambao atapewa, wengine sio wote, atafungua mahali pale. Utapata pengine anauza mayai, anauza mahamri, vitu kama zile, kwa sababu serikali kwa mara nyingi inazingatia kazi za nje. Wanasema kuwa saizi, nilisikia jana rais akisema kuwa kuna zaidi ya 2500 ya kazi ya Wauguzi kutoka nchi waende sehemu zingine. Unapata pale katika mtaa wa mabanda wauguzi ni wachache sana ambao watasoma wafike kiwango kile, lakini pale utapata seremala, utapata mtu ambaye anajua kupaka rangi, utapata mtu ambaye anajua kutengeneza stima, na wengi wao wanajifunza wenyewe. Kwa hivyo sisi kama shirika tunahakikisha kuwa zile masomo ambazo tunawapa wanaweza zitumia pale kwenye mtaa, kwa sababu kila mtu atahitaji seremala, fundi wa stima, fundi wa maji. Kwa hivyo tunazingatia zile kenye tunaita local industry ambao akimaliza tu masomo atapata kazi kwa haraka.
Anaweza kujiendesha.
Ndio hiyo sasa pale.
Naam. Najua katika safari yenu ya kusaidia na kupatiana zile mafunzo hazikosi changamoto.
Ndio kweli.
Nataka unipatie tu moja, mbili, tatu kuu ambazo mnakumbana nazo wakati ambapo mnaendeleza shughuli hii ya kusaidia watu kule mtaa ya mabanda.
Wa mabanda. Kwanza inanivunja moyo sana kusema hii kwa sababu saizi tuko na zaidi ya wanafunzi 20 ambao wanakuja kufanya internship kwetu. Wengine saizi tuko na 8, kuna 12 ambao wanaongoja from different colleges. Inamaanisha kuwa ajira katika Kenya ama mahali watu wanaweza kupata mafunzo hakuna. Alafu pia Kibra na zile mtaa ambazo tuko Mathare, Huruma, kuna mashirika mingi ambazo sio za kiserikali ambazo wako kwenye mtandao, lakini pale kwenye mtaa hawaonekani.
Haonekani.
Kwa hivyo sisi wale wachache ambao tunafanya kazi tunarundikwa na shida mingi sana. Kila mtu anatuona. Kwa hivyo changamoto la kwanza ni kuwa hatuwezi fikia kila mtu. Na zile pia chuo vikuu ambazo zinataka kuleta wanafunzi wao kufanya masomo yao nasi hatuwezi wapa fursa wote. La pili pia serikali haijatupa ile support ambao tunahitaji. Tunaonekana kama watu ambao tunapigana vita na wao, ile hali hiyo sio ukweli, kwa sababu mara nyingi kuna vitu ambao wanasiasa, serikali itasema inafanya lakini haifanyi. Kwa hivyo wananchi pia saa zingine hawajui kutofautisha kati yetu na serikali. Kwa hivyo kuna zile vitu ambazo for example saa hizi mambo ya internet, watu wengi waliambiwa kuwa ukibonyeza kwenye internet utapata pesa, haionekani.
Naam.
Kwa hivyo hao wenyewe wanakuja kutuuliza hizi pesa zitapatikana wapi.
Kweli.
Na la mwisho pia, kwa zile shule ambazo tunazo, serikali haitupatii walimu ambao wanaweza kutusaidia. Kwa hivyo tunakuwa forced kutafuta walimu sisi wenyewe tuwaajiri.
Naam.
Ndio.
Kweli mnafanya kazi nzuri sana na kweli muendelee na moyo huo huo.
Asante.
Mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, lakini tutapata fursa nyingine tuzidi kujadiliana sana.
Asante Khalid.
Shukran sana Erick Simba.
Asante. Asante.
Mtazamaji, huyo alikuwa ni Erick Simba ambaye ni mwanzilishi na pia mkurugenzi wa shirika la Kikristo la Christian Best Camps of Kenya, ambayo ni shirika ambayo inasaidia kuboresha maisha ya watu wanaoishi katika vitongoji duni ama ukipenda mitaa ya mabanda, akitusaidia tu kufafanua na kuchanganua swala nzima la fursa za kiuchumi vitongojini. Mtazamaji, hapo ndiyo tunakamilisha kipindi cha Tamrini wakati huu. Naona mwenzangu Irene Mchuma Odim ashaingia studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kingenge. Mimi ni Khaleed Abdullahi. Susan Thuku amenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.